Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imekanusha taarifa zinazosambaa mitandaoni kuwa mfumo wake wa uchaguzi umeunganishwa na Mamlaka za Vitambulisho vya Taifa NIDA au chama chochote cha siasa. Katika taarifa yake ya leo Jumamosi, INEC imesema madai hayo si ya kweli. Tume imesisitiza kuwa mfumo wa uchaguzi nchini bado unatumia njia za kawaida na haujaunganishwa na mfumo wowote wa kielektroniki. Mkurugenzi wa uchaguzi Ramadhani Kailima amesema kuwa daftari la kudumu la wapiga kura halina uhusiano wowote na mifumo mingine ya vyama vya siasa au Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa. Aidha, tume imeeleza kuwa wapiga kura hutumia kadi ya kupigia kura pekee na wala sio kitambulisho cha taifa cha NIDA. Wakati wa uchaguzi, majina ya wapiga kura husomwa hadharani kabla ya mtu kuruhusiwa kupiga kura. Lakini pia vyama vya siasa na mawakala wao pia walipewa nakala za daftari la wapiga kura baada ya uboreshaji. Taarifa hii inatoka siku chache baada ya aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba, ndugu Humphrey Polepole kujitokeza hadharani kwenye mitandao ya kijamii na kueleza kuwa mfumo wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi umeunganishwa na mifumo ya kielektroniki ya Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA na Chama cha Mapinduzi CCM, madai ambayo yamekemewa vikali na tume hiyo. Aidha, tume hiyo imetoa wito kwa wananchi kupuuza taarifa za upotoshaji na kufuatilia taarifa sahihi kupitia tovuti na kurasa rasmi za tume, hususan wakati huo ambapo taifa linajiandaa kwa uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 25. Hii ni Cawabe News.